Jambo na karibu tena katika mjadala huu wa kuchambua Injili ya Uhai ambayo tumeanza kipindi kilichokwisha kupita na tukazungumza mambo ya msingi yaliyoandikwa kwa upana wake na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mezani kuchambua haya nitakuwa na Emilia Lisakafu, katibu msaidizi wa ProLife Tanzania. Nitakuwa pia na mchambuzi mkuu wa mambo haya Emili Hagam. Yeye ni mwenyekiti wa ProLife lakini pia ni mkurugenzi wa ProLife kwa nchi zinazozungumza Kiingereza kwa maana ya Anglophone. Mimi naitwa Mwalimu Godfrey Mkaikuta. Twende pamoja kwa sehemu hii ya pili ambayo inazungumza uhai kama zawadi. Nyuma ya kamera yuko Eric Paul Jr. Yeye anafanya mambo yote haya yaweze kuruka. Mwenyekiti, karibu.
Naam. Asante sana.
Tujadili eneo hili kwa upana wake.
Naam, sura ya kwanza Baba Mtakatifu ametushirikisha vitisho dhidi ya uhai wa binadamu, akavichambua vizuri.
Naam.
Mwishoni anatuambia tufika mahali tufanye uchaguzi. Tufanye uchaguzi. Sasa kwa nini tufanye uchaguzi wa uhai?
Uchaguzi wa uhai. Swali.
Swali hilo linajibiwa kwenye sura yetu ya pili, ambapo Baba Mtakatifu anatushirikisha kwamba uhai ni zawadi ya binadamu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sura ya pili katika waraka huo ndio unazungumza, unauangalia uhai wa binadamu kama zawadi. Baba Mtakatifu anasema Injili ya uhai ni kitu halisi na cha kibinafsi. Inahusu kutangaza nafsi ya Yesu. Mwanga wa ufunuo ambao unapata ukamilifu wake katika Yesu Kristo unathibitisha na kukamilisha yale yote ambayo akili ya binadamu inaweza kuyashika kuhusiana na thamani ya uhai wa binadamu.
Naam.
Ni kitu bora sana, lakini pia ni dhaifu sana. Uhai wa mwanadamu ni kitu bora sana, lakini
Kitu bora sana.
Lakini dhaifu.
dhaifu sana, lakini pia dhaifu. Kikijaa ahadi nyingi na kutishiwa na mateso na kifo. Uhai wa mwanadamu una ahadi nyingi, unajua namna taishi hivi, taishi hivi, lakini unafika mahali sema, kuna kuteswa, kuna kufa.
Wewe unajiahidi na watu wanaokuzunguka pia wanakuahidi.
Na kuna kifo unaweza ukasitisha mambo mengine ukishakumbuka
Ukifikiria kifo unaweza usipige maendeleo.
usipige maendeleo.
Na Mungu wa ajabu ametufanya tupende kwenda mbele, tusonge mbele.
Ndio.
Hata katika hali ya uzee kama wa kwangu, bado Mungu anakutaka uende mbele, uende mbele.
Na ametufanya pia tuwe watu wa kusahau. Yani tunasahau kama kifo hakipo, tunaendeleza maisha mbele.
Sasa nani tu mnati tusikisahau usingekuwa hatari.
Ni kitu bora sana lakini ni dhaifu sana.
Dhaifu sana. Uhai wa binadamu hapa duniani unazaa mbegu ya kutoharibika ambayo imepandwa na Muumba katika kila moyo wa binadamu. Hapa mkaikuta, yani kwa shirika yetu Mungu ametupandikizia aina fulani kama mbegu hivi ambayo haipaswi kuharibiwa. Haipaswi kuharibiwa. Na uhai huo ndio inabeba upendo wa Mungu, hasa uhai wa watu maskini, dhaifu na wasioweza kujitetea.
Watu maskini.
Naam. Uhai wa binadamu daima ni kitu cha thamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu Muumba aliyempumulia binadamu pumzi takatifu. Ile pumzi ya uhai ya Mungu ni pumzi takatifu, na hivyo kumfanya binadamu kufanana na Mungu. Kwa hiyo tunaposema uhai wa Mungu kama zawadi, Mungu ametupa kama zawadi, tuone uhai kwamba kweli ni kitu cha thamani, sababu katika uumbaji wake ni mwanadamu peke yake amepata bahati hiyo, amepata zawadi hiyo ya Mungu kumpumulia pumzi yake, naye akawa kiumbe hai. Ndio maana tunasema ni thamani sana, hauwezi kulinganishwa na kitu kingine chochote kile. Huwezi kuzungumza haki yoyote ile mwanadamu bila kuangalia Msingi huu wa Mungu aliyetoa, aliyepumua pumzi yake kwa mwanadamu na mwanadamu akafanana na Mungu.
Kupitia kitabu kidogo kimeandikwa kidogo kwa umahiri mkubwa cha Uzazi Wajibifu.
Naam.
Kinasema kwenye ukurasa wa 12 mtu hana haki au hana uwezo wa kuzuia uzao wa Mungu usitokee.
Naam.
Hana uwezo wa kuzuia uzao wa mtu mwingine usiendelee.
Naam. Naam. Naam.
Maana yake kwa kumpatia contraceptive, kwa kufanya nini, huna uwezo huo. Maana yake unasema Huna hiyo haki.
Huna haki hiyo. Naam.
Kwa sababu pumzi hii ametoa Mungu mwenyewe.
Naam.
Na uhai ni wa pekee.
Naam.
No.
Sasa uhai una thamani kubwa kwa sababu uhai mwanadamu una thamani kubwa sana kwa sababu ni Mungu aliyepumua pumzi yake kwa mwanadamu naye akawa mtu hai.
Ndio.
Na hapo ndipo mwanadamu anafanana na Mungu. Hata kutoka ile sura ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ndio inafanana hii katika sura ya pili, kwa sababu mtu huyu Mungu alipumua nafsi pumzi yake akawa mtu hai. Hicho cha kukitafakari sana. Ndio maana kwa asili yake umeumbwa pasipo kufa. Na kama kifo kinatokea, kuna Ibilisi anaongea Mungu katika hekima ya Sulemani kwamba kama kifo kimetokea duniani ni kwa sababu ya husuda ya Mungu. Hata pale kwenye bustani ile ya Edeni ni husuda ya Ibilisi, unaona, katika umbo la nyoka ndipo kifo kinapotokea. Namna nyingine uhai hakupaswa kuharibika. Hii ndicho kilichoumbwa ndani ya moyo wake, na ndio maana pale ambapo mtu anapomuua mwenzake wanadamu wanasikitika kweli kweli. Na siku hizi kuna adhabu za ajabu sana. Wakikukamata umemuua mwenzako, wanakuzungushia matairi, wanakutandika na mafuta ya nini? Petroli, wanakutia moto. Kwa nini? Umefanya jambo lisilostahili machoni pa watu na machoni pa Mungu. Haupaswi uhai huu uharibiwe. Na ndio maana katika sheria zetu za nchi, kama umeua kwa makusudi utapata hukumu ya kifo, kwa sababu umeuharibu uhai ambao haukuwa mali yako. Haukuwa mali yako, ni umepewa tu kama pale mwanzo kama zawadi. Sasa ni zawadi tu umepewa. Wewe una mamlaka gani ya kuharibu? Kwa hiyo hapa nadhani Baba Mtakatifu ameangalia hilo akaona kwamba lazima tumrudishe mwanadamu katika uasili wake ambao unatokana na pumzi ya Mungu.
Hapo pia naweza kueleza kwamba inaweza ikasaidia kukumbusha zaidi, kwa sababu katika kizazi hiki tumesahau sana pia, yani thamani ya uhai tumeiweka pembeni mno. Kwa hiyo daima tunaona tu sisi tuliokuwa tayari tumeshazaliwa ndo tulikuwa tunahitajika au ni wa thamani zaidi, lakini wale ambao bado wanahitajika wazaliwe tunaona kuwa ni sio kitu cha muhimu kwao. Kwa hiyo tunakumbushwa kitu ni muhimu sana katika hii safari ya Injili ya uhai.
Kuna maneno mabaya yanatumika, nyinyi wasichana, nyinyi wanawake, nyinyi kuflash. Flash. Flash.
Ina maana ya ile wanaoimaanisha.
Yani una sijui nisemeje. Kuna kusema kwamba unapoondoa roho ya Mungu basi unaondoa pia mwanadamu. Unaposema flash, sio tu kwamba unaondoa uhai wa mwanadamu, lakini pia unadhalilisha. Unamdhalilisha mwanadamu katika hali ya halisi. Kwa hiyo kuna maneno na matukio na matendo ambayo ukiangalia kwa undani kabisa ni kinyume kabisa na thamani na uwepo wa mwanadamu.
Mwenyekiti, si kwamba tu akifanya hivyo anaudhalilisha uhai wa mwanadamu, ila pia labda kwa kuweka msumari wa moto pale anajidhalilisha yeye mwenyewe.
Naam.
Kwa sababu Anachokitoa ndani ni
Mm.
Nafsi.
mfano wake. Yaani kwa kuwa yeye yupo kuna kitu ndani kinajizalisha.
Mm-hmm. Naam.
Asingekuwepo yeye ndani kusingekuwa kuna kitu kinachojizalisha.
Naam.
Kwa hiyo anachokiua hichi cha ndani anajiua yeye.
Mm. Anaposema kuflash ni kama vile anajiflash mwenyewe, sio?
Anapunguza sehemu ya hadhi ya ubinadamu wake, nafsi yake.
Nafsi yake. Naam. Ingawaje dhambi inaleta giza kwa uhai wa binadamu, ikiutishia kwa kifo na kuleta mashaka kwa siliki ya zawadi yenyewe, ukombozi uliopatikana kwa njia ya kutwaa mimba, mateso, kifo na ufufuko wa Yesu unauinua uhai juu katika matumaini ya zawadi ya uhai wa milele.
Naam, naam.
Tungefika hapo, uhai huu tuliopewa una hatima yake katika uzima wa milele. Tungefika hapo mkaikuta, tungeishi kwa amani sana. Yani tungeishi kwa amani sana.
Kuona uhai kama ni zawadi ya pekee ambayo haiwezi kuguswa.
Na
Sasa hivi unaweza ukaufananisha uhai na zile bidhaa za machinga.
ndio hivyo
Zinaweza zikapigwa teke wakati wowote. Msipange hapa chakula cha mama ntilie kinamwagwa, Ndio uhai unavyochukuliwa sasa hivi.
Ni kama vile mtu amefunika uelewa wake juu ya uhai umetoka wapi, lakini pia uhai unaishia wapi. Unaona? Binadamu amepewa zawadi ya uhai ili uhai huo ufikie ukamilifu wake katika uzima wa milele. Ndio anaposema Baba Mtakatifu katika sura ya pili anapotuambia kwamba uhai ni zawadi ambayo ametupa bure na ambaye anatarajiwa itarudi kwake katika neno hili la uzima wa milele. Kwamba kuna uhai wa muda hapa duniani, lakini ndani yake ile roho yake, pumzi yake inadumu hapa duniani, itadumu pia baada ya kifo katika uzima wa milele.
Kwa namna hiyo Baba Mtakatifu anasisitiza uhai huu uanze kuheshimiwa kama si kutunzwa toka nukta ya kwanza.
Na ndio neno lake katika sura ya tatu, uhai kama wajibu. Ndio tutakwenda kwa sasa.
Lakini tunavyouchukua sasa tunaupa hadhi ndogo kwamba uhai mtu akishazaliwa.
Ndio.
Ukimuua aliyezaliwa una kesi kubwa sana.
Ila kumuua asiyezaliwa inatungiwa sheria, awawe. Unajua tunakuwa kama wale Maherode, awawe, wale nani wale siku ya mateso, Wayahudi, afe, afe. Usimuondoe wewe si rafiki wa Kaisari.
Na imewekwa propaganda nzuri yenye kuvutia kwamba utoaji mimba salama ni haki.
Na ni haki. Ni haki. Basi hii ndio sura ya pili ambapo Baba Mtakatifu anazungumza uhai kama zawadi.
Binadamu amepewa zawadi ya uhai ili aweze kuishi na afikie utimilifu na ukamilifu aliopewa na Mungu mwenyewe. Uhai kama zawadi ni sehemu ya pili ambayo inatamatika hivi kwa maneno kutoka kwa mwenyekiti na mkurugenzi wa ProLife Tanzania. Katika meza hii tulikuwa tukichambua sehemu hii ya pili. Tukutane wakati mwingine sasa kwa ajili ya tafakari ya sehemu ya tatu ambayo tutajadili mambo pia ya msingi sana. Nyuma ya kamera alikuwepo ndugu yangu Pasco Junior Eric, lakini pia nilikuwa na Emilia Lisakafu, yeye ni katibu msaidizi wa ProLife Tanzania, mwenyekiti na mkurugenzi wa ProLife Tanzania. Mimi naitwa Mwalimu Godfrey Mkaikuta.